Wamama, kwanza mjue nyie wenzetu mna 100% kwamba watoto ni wako.
Exactly.
Lakini sisi tuna 50% kwamba watoto ni wangu au nilisaidiwa na Red Cross.
Jesus! Jesus is Lord.
Lakini ndio maana uliwahi kuona mama anaenda kupima damu yake na ya mtoto?
Hapana.
Why? Kwa nini wanaume ndio tunapima?
Hizi mama yako.
Hatuna uhakika. Ndio maana ukiona katoto tumekafananisha tunasema asante Yesu. Mama amenitoa photocopy. Ana hawa mama ni mashine. Anaweza kakutoa photocopy inayotembea. Akakuzaa mara ya pili.
Mungu wangu. Eh?
Pako najiona kabisa huyu si ni mimi huyu. Amekuzaa tena. Amen. Lakini wamama ndio wanabeba ukweli, dhamiri zinawashuhudia. Amen. Na hawawezi kukwepa. Karibu mtumishi. Amina. Kaa tu, usisalimie watu. Kaa. Huyu ni rafiki yangu namuweza. Kwa hiyo dhamiri ndiyo inayotoa ukweli wa maisha yako yakoje. Huku nje tunaweza tukawa tunakuona kwa namna tofauti. Amen. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kifanyacho nini? Kimtokacho. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama wana familia ni kuyasubiri matunda kutoka kwako. Amen. Sasa kundi la pili ambalo lina subiri matunda kutoka kwako, wewe mti. Si umejipa jina? Umesema wewe ni mti gani? Wewe apple, mwingine maembe, wengine pineapple, sijui nini. Watu wanasubiri. Sasa wewe mti, walaji wa pili wa matunda yako ni kanisa. Tumesema wa kwanza familia, wa pili kanisa. Kanisa ndio walaji wazuri wa matunda yako. Sasa leo ngoja nikwambie siri hii. Wachungaji hawa kabla hawajaanzisha kanisa, na wao walikuwa na kanisa kichwani. Amen. Walikuwa na nini? Kilichowasukuma wasikie wito ni ukubwa wa kanisa lililo kichwani. Walikuwa na waumini safi ambao hawasumbui. Yaani kwenye vichwa walikuwa na waumini wanawahi kanisa.
Hata we najua umesikia Mgogo amesema ukweli. Mimi sijawahi sikia ati mama ameenda DNA na watoto. Ni baba tu. Sasa sijui ni kwa nini. I think Mgogo anasema ukweli. Kama kuna mtu anakuanga sure huyu mtoto ama hawa watoto ni wangu, ni mama peke yake. Wanaume sisi huambiwa tu huyu mtoto ni wako, ule ni wako, ule ni wako. Sasa maombi inakuanga tu wakuwa wanakuambia ukweli. Na yenyewe ukiangalia maybe anakufanana ama anafanana mtu wa home. Lakini mama anakuanga 100% sure huyu mtoto ni wangu, kwa sababu kitu ya kwanza amembeba, kitu ya pili amemnyonyesha. Lakini sasa sisi wanaume, Mungu atusaidie sana. Unajua kuna wanaume huku wanalea watoto hata wenye si wao na wako comfortable kabisa. Kwa nini? Mama alimwambia huyu mtoto na huyu na huyu ni wako, na hakuna kitu unaweza fanya kwa sababu wewe hujui. Mama ndiye ako aware kama anakucheza ama ni ukweli hawa watoto ni wako.
Wakristo wakorofi hawahami kanisa.
Come again.
Hawahamagi kanisa.
Jesus.
Yeye kazi yake ni kuhamisha wengine. Ni kushawishi wengine wahame, kushawishi wengine wahame. Yeye hahamagi.
My God.
Yeye yuko karibu na pastor. Msumbufu. Wakristo wasumbufu. Anahamisha wengine. Hii kanisa mimi sioni uwepo. Hii kanisa hamna nguvu za Mungu hapa. Hii kanisa sioni upako. Hii kanisa kabisa iko empty kabisa. Namuuliza tufanyeje? Tutafute makanisa yenye nguvu bwana. Hatuwezi kukaa mahali. Unahama, yeye anakuja kwa pastor. Hivi pastor, hivi watu wanahama wana matatizo gani?
Wanataka nini? Watu wana usongo, yani watu wana uchu wa madaraka, wana uchu wa vyeo, yani watu wanahama bila sababu. Kakanisa kazuri namna hii, mama, unatupa uhuru wa kuhubiri, uhuru wa kuimba, uhuru wa kufanya huduma. Sasa mimi nihame hapa? Sitoki mama, sitoki. Lakini katoa wenzake Wakristo wakorofi hawahami. Kazi yao ni kukuletea mateso ya moyo.
Nani naeleza wewe?
Hatutoi sadaka, lakini tunataka matumizi ya sadaka na tenyewe tushiriki. Kakiumwa kanataka upeleke maboksi ya juisi, upeleke si vitu gani, upeleke. Yaani kenyewe hata mafua, pastor. I have flu. So yani ningepata kasoda baridi, ningepata kanyama choma. Yani anataka sadaka za wenzake ale, wakati yeye hafanyi nini? Hatoi. Siku moja nilisema, ingawa walikasirika, lakini nikasema, unajua watu wanafikiri majambazi ni wale wanaotumia pisto, wakora, wanaoiba. Kuna majambazi wa staarabu
Okay. Now your head correct.
ambao wanapenda kula vya wenzao, lakini wao hawatii chochote.
Hakuna.
Wapo na ndio wanalaumu. Siku akija akatoa 1000 anavyoifuatilia.
This man.
Hey, tunatoa hela hatuoni, mimi nimetoa hela hatuioni inavyotumia, hatuioni. Mwanga wote huu wa umeme huoni.
God forbid.
Unafikiri wai imetoka mbinguni kuleta umeme hapa?
Is there anything wrong with your head?
Si tumenunua nani bili za umeme? Au mwenzetu mchungaji, kuna waya Yesu alilete hapa. Huu mwanga unalipa?
Yes.
Haya maji mnalipa? Hata hivi viti mlinunua?
Surely. Surely.
Hamkwenda mlima Meru?
Sio kanisani peke yake, hata kwa chama ama kwa function nyingine yote ile. Ule mtu mwenye anakuanga insider huwa ahami ama atoki. Unaweza pata hata hapo job kuna kajamaa kanapelekeanga tajiri maripoti, kanapelekea boss mavitina. Haka jamaa huwa akawachi hiyo kazi, lakini kazi yake ni kuambia watu venye hiyo kazi ni mbaya, venye sijui hiyo kazi boss haifanyi vizuri, venye wao watu wananyanyaswa. Ni same tu na kanisani. Kanisani kuna kale ka church member kenye kanakuanga close na pastor. Hako ndio kamtu huchokora members wengine. Kanaendanga kanasema hata huyu mama kanisa hafanyi kazi vizuri, huyu baba wa kanisa hafanyi kazi vizuri. Anasema huyu bibi ya pastor kuna venye anatuendesha vibaya. Ukisha respond, yeye anakimbishia pastor. Anakuambia tuhame kanisa tuende tuanzishe kanisa ingine. Mkishahama yeye ahami, yeye anarudi. So unashangaa mbona we relationship yako na pastor haiko sawa, ama mbona we relationship yako na boss haiko sawa. Kumbe shida ni kale kabeshte kako kenye ni ka insider, yaani ni ka traitor. Kanakuja kanakuchochea, kanakuchochea, wewe unakasirika, alafu yeye anarudisha maripoti. Yaani yeye ako kama first hand man ama first hand lady wa boss ama wa pastor. So kana wa confuse tu na waendangi hao watu, na huwa wanaaminika sana na viongozi ama na mapastors. Unapata tu ukienda kuambia pastor huyu ndio mtu alifanyia kitu ifanyike, pastor anakataa. Kwa sababu gani? Anamwamini na ako close na yeye.